And Coaching anakuletea PMBet Ngumi Kitaa.
Kupanda kwenye ring. Abdul Maulid ataenda kupambana na bondia huyu ambaye ana uzito wa kilo 62 akitokea Wasaka Rizik Gym iliyopo Mbezi chini ya kocha Biga. Namleta kwenu kutokea Manzese from blue corner. This is none other than Chusa Ambokile. Chusa Ambokile. Chusa Ambokile. Chusa Ambokile ndani ya ring. Chusa Ambokile. Chusa Ambokile kwenye ring. Chusa Ambokile. Amoma tusaidie kumwita Chusa Ambokile huko na timu yake.
Ah, sio. Unaenda bwana, kapigwa. 21.
Chusa Ambokile, Chusa Ambokile.
Bwana. Ah, ujanja sana.
Wakati tunamsubiri Chusa Ambokile, na kukumbusha tu hii ni PMBet Ngumi Kitaa, ni usiku ambao leo hii tupo ushuani kabisa, tupo hapa Oyster Bay na ndo kwanza tupo fight yetu ya pili baada ya fight ya kwanza kuweza kutamatika kwa knockout kunako round ya kwanza, na fight ambayo inakaribia kuanza hivi sasa ni ya Abdul Maulid akiwa anamsubiri mpinzani wake Chusa Ambokile. Hii ni fight yetu ya pili. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa, nipo hapa na Justa Julius, lakini bila kumsahau Isa na Mpepecha ambaye leo hii anaonekana ni usiku wake wa bahati, kwa sababu kwenye utabiri kama angekuwa amebeti na PMBet basi tayari angekuwa ameondoka na kitita, kwa sababu fight ya kwanza alitabiri adhuhuri kabisa kwamba ni fight ambayo itatamatika kwa KO, na ni kweli ikatamatika kwa KO. Isa na Mpepeche, ni kipi ambacho likitizama kwenye fight ya kwanza na ukasema itatamatika kwa KO?
DJ, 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 niongezee mic yangu kidogo DJ. DJ, niongezee mic yangu kidogo. DJ, punguza mziki, ongeza mic yangu. Chusa Ambokile. DJ, mlete Chusa Ambokile from blue corner.
Obey. Angalieni, angalianeni, angalianeni, sogea hivi. Obey my command. Touch gloves.
Pambano ni round 4, round 1.
Pambano la round 4 ambalo linawakutanisha Abdul Maulid dhidi ya Chusa Ambokile ndo hili ambalo limekwenda kuanza hivi sasa. Hii ni bauti yetu ya pili kwenye usiku wa PMBet Ngumi Kitaa. Leo hii tukiwa ushuani kabisa hapa Don Bosco Oyster Bay. Yote ni kuhakikisha unapata kile ambacho kinaendelea kusibu hapa. Nipo hapa na Isa na Mpepeche kama ambavyo nilikuambia, na ndo kwanza bauti yetu ya pili, bauti ambayo kama nilivyoweza kukutajia inawakutanisha Abdul Maulid dhidi ya Chusa Ambokile. Na nikupitishe tu kwenye kabayo kidogo ka huyu Abdul Maulid ambaye yeye anatokea Ilala, Kalume sokoni kabisa, lakini jimu anayotrain ikiwa ni Fiti Poa hapo Masaki, lakini pia kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la Kanda Kabondo, lakini nickname ama jina lake maarufu huyu bondia ni AB Stone, lakini kilo zake zikiwa ni 66. Na hapa unapomwona kwenye stage yeye akiwa amevalia bukta nyeusi, viatu vyeupe, lakini pia akiwa na glove nyeupe, akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Chusa Ambokile, yeye anatoka Manzese akiwa na train gym ambayo inafahamika kwa jina la Wasaka Riziki, ikiwa katika maeneo ya Mbezi pale, lakini kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la Biga, lakini jina lake la utani likiwa linafahamika kama Fadhili, lakini pia kilo zake zikiwa ni 62. Lakini leo hii kwenye stage yeye akiwa amevalia bukta nyeupe ikiwa na lapsha lapsha nyekundu zikiwa zina moto pembeni, lakini pia gloves zake zikiwa ni nyeusi na viatu vyake vikiwa ni vyeupe vikiwa vina stripes nyekundu, yeye akiwa anawakilisha blue corner. Isa na Mpepeche, round ya kwanza ndio hii imeweza kuanza, lakini kama nilivyokuambia tupo tunapewa power ama tunasukumwa, tukiwa nasukumwa na nguvu kubwa kutoka PMBet. Justa, PMBet wanatuambia nini?
Well, PMBet kama kawaida shughuli yao ni moja tu. Habari njema ndio ambao wanaendelea kutemezea kwa upande wao promotion tofauti tofauti zinaendelea kuwafanya Watanzania wawe kuwa matajiri, waweze kumiliki magari makali. Kwa hivyo basi, cha kufanya wewe nenda kabashiri kupitia PMBet kwenye website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Huku ukifahamu ya kwamba kubashiri kupitia PMBet inakupa nafasi ya kushinda Toyota IST, Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier.
Isa na Mpepeche, fight yetu ni kama bondia wetu ama bondia Abdul Maulid anaonekana kutawala mchezo mpaka hivi sasa, ni kama anamfanya body bag bondia mpinzani wake ambaye anafahamika kwa jina la Chusa Ambokile, ni kama anajipigia anavyotaka, lakini Chusa ameamua kuguard peke yake. Nini ambacho kinaendelea hapa Isa na Mpepeche?
Fight kama unavyoona fight huyu ambaye jina Ambokile.
Oh!
Mechi haiendelei, mechi imeisha.
Chusa Ambokile
Hiyo mechi imeisha hiyo. Ambokile mechi imeisha, hamna mechi hapo.
wanasema
Bwana, hii ndio lazima ulale. Hii ndio lazima ulale yenyewe. Bwana, hatari, hatari, hatari kweli kweli.
hii ni fight yetu ya pili ambayo nayo imetamatika kwa mtu kuweza kulala. Pambano ambalo lilikuwa inakutanisha Abdul Maulid akiwa anapambana dhidi ya Chusa Ambokile, na kama kawaida ni round ya kwanza kabisa asubuhi, mtu analala kama ilivyo slogan ya PMBet Ngumi Kitana. Na Isa ananiambia kabla hata haijatamatika aliniambia fight haiishi. Isa na Mpepeche, ni nini ambacho nakitizama na kuweza kutabiri kwamba fight hii haitoweza kuisha?
Mimi waga napenda kuangalia michezo ya mabondia jinsi wanavyocheza.
Ndio.
Ya, napenda kuangalia michezo wanavyocheza na ndio maana nikiangalia mechi najua mechi haiishi. Najua mechi haiishi. Ndio maana lazima niseme mechi haiishi. Kama inaisha lazima mechi anamaliza.
Hatari sana. Bwana wanangu, PMBet ngumi kitaa. Lazima ulale. PMBet ngumi kitaa. PMBet ngumi kitaa. Lazima ulale. Na hii ndiyo maana ya lazima ulale yenyewe. Bwana, pambano hili kama ambavyo umeshuhudia mapema tu round ya kwanza limemalizika. Mshindi kwa KO ya dakika ya pili sekunde 59 round ya kwanza ni kutokea red corner Abdul